Hi guys, it's your girl here, Ka Wangige Official. Thank you so much kwa kubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. Thank you so much for 1000 subscribers. Thank you so much. And still, if you are watching me and you have not subscribed, just consider subscribing and I will appreciate a lot. So if you are watching me na hauja subscribe guys, hapo tu chini just hebu finya tu jina subscribe na usisahau kuweka notification bell on because we are roading to 2000 subscribers. As you guys, I promised you that nitakuwa naleta all kind of video or prank and some stuffs. Today nataka kuleta something very very differently na nataka kupigia best yangu, but today I'm not doing any prank. Nataka kupigia best yangu. Best yangu before alikuwa anafanya job kwa club and akabadilisha from kufanya job kwa bar, 'cause kuna watu wenye wao wanafikiria maybe kufanya job kwa club ni umalaya ama mtu anaenda kufanya vitu zenye hazieleweki. So yeye amefanya kazi kwa bar, amelisha watoto wake and saa hii anafanyanga kazi ya caregiving in Arabs. Na juu sitaki ati ni explain more about yeye, nataka ni mcall ndio aweze kutuambia journey yake ya from the bar, then kulienda aje akaanza kufanya job ya caregiver, ama ni kitu yenye alisomea ama ni nini.
Maandĩko maku nĩ moigĩte tũringaringe mũrango na nĩũkũhingũra wa irathimo. Waugire atĩ ithuĩ twakũhoya nĩũrĩtũheaga, na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩnyihĩtie ngĩkũhoya.
So, as you guys, I promised you, nilimwambia nitakuwa naleta vitu different things, and 3 days ago kuna video nilikuwa nimeweka ya about Martha. Watu wengi wameni inbox wa pale kwa WhatsApp, and thank you so much for coming to my WhatsApp and asking. So nikaona instead of nishinde nikijibu kila mtu moja moja, it's better ni return again Martha akuja tuambie more about life, huh? More about hustle, more about struggles, ndio at least kila mmoja mwenye ako na swali atakuwa amejibiwa. And this story tunaileta kwa yule mtu mwenye maybe ana feel ako down, maybe anajidharau kazi yenye anafanya, ana feel like hakuna kwenye inaweza mpeleka, and that's why we are here for you, kukuonyesha kuna kesho and you can become someone through that job you are doing right now. So let me just nicall Martha and we continue with the topic. So I'm calling Martha.
Hello.
Hello.
Yeah.
How are you, Martha?
Naam.
Guys, we are here with Martha and we are just doing continue with the story kwenye tuliachia. Hata yeye nilikuwa nimeongea na yeye, kuna watu wanamuuliza this and that, so that's why we are here with Martha to continue na story yake kwenye tulikuwa tumeachia ama kwenye tulikuwa hatukuguza. So just welcome Martha, salimia watu and wakumbusha majina yako, then we continue.
Hello guys. Hello YouTubers, hello TikTokers, hello kila mtu nawasalamia nyote kijumla. Kwa majina yangu ni Martha Mburu kutoka Padia Githiga, Kiambu County. I'm a single mom of two boys.
Okay. So Martha, Martha, kuna watu wenye walikuwa wanauliza uweze kuambia more about hustle, kulienda aje, where you started.
Hello. Naam. Mm. Mhm.
Kuna wenye walikuwa wanauliza if ulianzia kwa kwenye ulianzia ndio ufike kwenye uko, yani uende kindani ndio kila mmoja aweze kuunderstand.
Mm. Okay.
Mhm.
Langu kitambo kitambo niingie kwa hiyo industry ya kuuza pombe, nilikuwa nafanya mahazo zingine, nilikuwa naendea nguo Gikomba, Shati za wanaume, trousers, socks.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani nilikuwa kwa hustle ingine. Ikafika wakati hii ya alikuwa anaitwa Michuki, kulikuwa na shida ya mathree. Sasa juu mimi nilikuwa naenda Gikomba mapema kabisa kabisa kabisa. Sasa the time kulikuja hiyo shida ya Michuki hii ya sijui ya safety belt, matatu mathree nyingi hazikurudi kwa barabara, unaona.
Mhm.
So mimi hiyo job ya kuendea manini manguo za wanaume nikaiweka kando. Then nilikuwa na fuga kuku za mayai, nayo ikaleta shida, kukakuja hii, kuna hii ugonjwa ya kuku inakujanga, sijui ni mwaka gani hiyo, kulikuwa na mambo mengi sana.
Mhm. Mhm.
So that's why my friend aliniambia instead ya kusumbuka sumbuka hivi, umeona venye kunaenda, instead ya kusumbuka, akaniintroduce kwa kuingia kwa club. My first club kuuza ilikuwa Wine and Spirit. And by that time Wine and Spirit ndizo zilikuwa zinakula, yani ndizo zilikuwa zinawika. Penye nilikuwa nafanyia, it was only just that one is Wine and Spirit, na tulikuwa tunafungua morning saa 2, mnafunga saa 3.
Mhm.
Naona sio kati ati kazi kwa
Ebu kwanza nikuulize swali, ebu kwanza turudi nyuma kidogo tu ndio kwanza tufike hapo. Umetaja mambo ya ulikuwa unauza manguo na ukakuja ukasema kuna time ulikuwa unafunga kuku. So ningetaka tuanzie pale kwa kuuza nguo, kwa sababu kuna mtu mwenye maybe anatutazama na anaweza kuwa maybe anataka kuanza kuuza manguo ama yeah, vitu kama stuffs za manguo and nini vitu kama hizo. So kazi ya kuanza okay,
Mimi
advantage ya kuuza manguo na disadvantage ya kuuza manguo zinakuwa kama gani kwa mwenye anatutazama?
okay, mimi nilikuwa na unaona nguo za men, nilikuwa naendea Gikomba juu men hawajuangi kubargain.
Mm.
Wa men sio kama wadada. Wadada ni wadada wanafinyilianga mtu sana. So mi nilikuwa nimejiingiza hiyo business ya kuendea men's trousers, belt, yani vitu za men, clothing za men, unaona zilikuwa naendea Gikomba.
Mhm.
Na nilikuwa ninaamka saa 9 za usiku, ndio ukifika huko Gikomba, si unajuaga kuna kuanga na hiyo line ya kutafuta hii na hii na hii na hii.
Mhm.
Hiyo hakuna mtu alinifanya introduction, ni mimi tu niliamka nikafikiria. Hata si kwanza na pesa mingi by then.
Mhm.
By that time, on that period, nilianza na 3000. That time 3000 ilikuwanga pesa mingi ya Kenya.
Mm.
Unaenda unachagua, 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 unapeleka, unatafuta zenye ziko sawa, unapeleka kwa pasi, zinapigwa pasi, unalipa, unapack, si unatokea sasa, unaanza kuzurura, kuzungusha Kiambu, Ndumberi.
Mhm.
Sana sana customer zangu walikuwanga wa Ndumberi.
Mhm.
Kuna garage ilikuwanga pale juu Ndumberi, hapo next kuna customer walikuwanga hapo. Nisipoenda kuuza huko, nilikuwa nimeona si huko kazi, na nilikuwa ninauza.
Mhm.
Okay, unaona uwezi kati nguo si unauza mchana.
Mm.
Haya, by saa 10 mi nilikuwa nimefunga job yangu.
Mhm.
Simama ni kujipanga.
Mm.
Kuku huwezi sida hapo ati useme wacha nishikilie kuku ati niipee kuku. Unajipanga, unaamka mapema, unapea kuku zako maji, unazipatia chakula, unaenda kazi yako.
Mhm. Okay.
Ama kabla
Mhm.
haujalala, tuseme unaamkia saa 9 usiku, unaona,
Mhm.
ukienda uchukue stoko kubwa, the following day hautaenda.
Mm. Mhm.
Yani kila kitu kwa hii life ni kujipanga, unajipanga. Na kuna nilisema upende hustle yako, ujitume na uweke Mungu mbele, akutangulie juu bila Mungu huwezi make.
Okay, twende kwa hiyo step ingine ya manguo ya kuku.
So mi
Nowadays hata I think ile hustle yenye sahi iko very cheap, mtu anaona anaweza anzisha tuseme ni ya kama hizo kuku. So Although umesema ulikuwa umefunga kitambo, disadvantage na advantage za kuku nazo zinakuwa kama gani zenye mtu lazima aface akiwa kwa hiyo biashara?
Okay, kwa kila jambo kuna advantage na disadvantage in this life. Tuanzie hapo kwa manguo. Hapo kwa manguo unaweza enda huko Gikomba uchukue manguo, uchukue manguo, uchukue manguo. Okay, unaona wewe umenunua cash huko, wale unapelekea customer wako juu umezoeana nao, wanakopa, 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 unaona? Hiyo ndio hiyo disadvantage moja, customer kukopa. Wengine wanakukalishia deni, wanakwambia enda kuja kesho, enda kuja kesho, hivyo hivyo, unaona? Angalau Mswahili alisema kwa biashara ukitaka vizuri usikopese. Deni ni adui ya biashara.
Yeah. Na tukifika side ya kuku.
Hapo tumetoka. Kuku nazo kuna hii ugonjwa inakujanga, sijui inaitangwa jina Kikuyu, kihuruto. By the way, zangu zilishikwa na hiyo kihuruto. Hiyo ugonjwa ikakuja, zina tukuku tunalala tunalala tunazinzia po tunakufa. Kuna hii KO zinakulanga, unakuta kuku zako aidha zimekuliwa na KO juu nilikuwa mi nimefunga kwa plot, si ati nilikuwa nimejenga kwetu, nilikuwa nimefunga kwa plot. Unaona tu unaona kwa plot, yeah.
Okay. Haya, tuingie sasa kwa hiyo step ingine yenye tulikuwa tunaongelelea last time, ilikuwa ni ya kuuza club.
Crap.
Hatu advertise anything guys, we are just discussing kwa yule mtu mwenye maybe amekosa kazi na yenye iko maybe anaweza kupata ya club, juu hiyo ni kazi yenye inakuanga very easy kupata. So ajaribu kwenda kutuambia advantage, disadvantage hivyo. Tuendelee.
Aya, sasa kwa harakati hizo zote, si after nimesema niliacha kazi ya kuuza manguo. Kwa nini? Juu ya hiyo challenges ya mishoke na makuku zangu kufanya nini.
Kukufa.
Sasa nikaingilia hiyo biashara ya wine and spirit. Sasa huko na kuo woi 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 woi, si nilisemanga hapa kuna mtu alikuwa ameniita umbwa, nikalia sana, nikaenda kumstaki. Huko nako ni kujituma, unajituma kabisa na ujue chenye kimekupeleka huko juu huko kuna okay, kuna challenges mingi sana, customers kuenda na bills, at the end of the day hulipwi. At the end of the end month unakuta we ndio uko na deni ya nini, ya mwenye amekuajiri. And by that time watu hawakuwa wanalipwa, watu hawakuwa wanalipwa vizuri, although mimi nilikuwa nalipwa vizuri juu mimi hiyo wine and spirit nilikuwa tu ni mimi nauza na ni mimi, okay, nilikuwa peke yangu, so unaona nilikuwa ninalipwa vizuri. So huko unatakikana unacheza kama wewe, juu ukicheza utakuta wewe ndio uko na deni ya mwenye nini, ya mwenye club, mnadaiana, saa zingine mnapelekwa mpaka police station.
Wa.
Challenges zingine niliona inakuanga huko, nilisema ni kujituma tu hapo na kuweka Mungu mbele. Unaona kuna kuanga na hii masaa ya club,
Yeah.
kuna saa zingine kuna kuanga na msako. Ukiangukiwa unawekwa ndani, si mwenyewe atawekwa, si ni wewe umekutwa hapo kwa kazi. Hiyo ni challenge ingine, unalala ndani, unapigwa na baridi, haukuendea watu, haukwenda kwa watoto wako. Ukiwa na bosi mbaya, hata kukujia the following day kukuangalia, hiyo still ni challenge. Kuna hii challenge ingine ya, si nimesema ya watu ya customer kuenda na bills.
Yes.
Aya, na huko pia Hapo nilisema ni mtu kucheza kama yeye juu unaona lazima si ni hiyo ni biashara na biashara inatakaga mtu anafurahi, sio kufula ama kununia watu. Hiyo ni very sensitive business. So I must ukuwe msafi, si uende huko kama umevaa kama sijui nini, lazima ukuwe msafi. Unaona unasafi kinywa kitu kinakuliwa, that is. Lazima ukuwe msafi, mtu jovial, mtu yani mtu ako na furaha. Hata kama hauna furaha una fake juu at least customer waone nini, waone hey, mwenye anatuuzia ni mzuri, lakini kwa moyo yako pengine unalia huko ndani, lakini huwezi onyesha customer ati umpelekee stori za kwako, juu ukiwapelekea stori za kwako hautapata tip, juu wao customer wanapendanga mtu ana yani mtu talkative, mtu msafi, unaona, kuongea vizuri, sio kutukana customer. Juu pia ukitukana customer bado watasema hapana, hawataki service yako. Lakini kuna customer ambao wanapenda sana mchezo, unaona, I hope mna understand. Kuna customer wenye hiyo ati lazima ushikashikwe. Hapana, onyesha mtu ulienda, hiyo ni kazi kama ile ingine. Kazi ni kazi, wera ni wera. Hapa nitaongea hapo, wera ni wera.
Yeah.
Mtu aheshimu nini kazi ya ule mwingine.
Na sasa nikuulize, maybe kuna mtu hapa anatutazama na anataka kufungua kitu kama either wine and spirit au anaweza kuwa anataka kuanza hata kama ni hizo kuku, yani kuanza tu biashara yake. Yule mtu mwenye anafikiria kuweka biashara ya pombe, unaweza muadvertise, yani unaweza muadvise aje na anafaa kuanza hiyo kazi na pesa ngapi?
Vile mi naweza Sasa kazi gani? Juu nimesema kazi mingi.
Hiyo ya wine and spirit or kuanzisha kuku ama okay, kama pale kwa manguo umetuambia ukiwa na pesa hata ukiwa na 2000 3000 unaweza start. Hii nayo ya kuku umesema ukiwa na like pesa ngapi?
Yeah. Ya kuku, ya kuku ndio ununue machakula ya kuku. Unajua hiyo chakula ndio zinakulanga pesa sana. Lazima ukuwe na from 20 to okay, maximum 20K. Juu saizi hiyo chakula imekuwa juu sana, unaona.
Yeah.
Na ujue saa hiyo haujajenga ile kibanda ya kuku.
Na yule mtu mwenye maybe amejipanga anataka kufungua like hiyo wine and spirit, na yeye anafaa kuwa na like pesa ngapi hivi?
Hiyo ya Wine and Spirit for now lazima ukue for okay, unaangalia location. Location matters a lot. Juu huwezi peleka kazi kama hiyo na uko kwa nini, kwa vichaka. Lazima uangalie kwa environment, location, kuna watu, majority ya watu, unaona, place busy yani. And secondly, unaangalia kama unaweza patiwa license. Juu siku nowadays kupata license ni ngumu sana. La wine and spirit tuseme ukiwa na 300K